Kwanza kumshukuru Mungu kwa mwitikio huu mkubwa ambao wadau mbalimbali, wananchi, wakuu wa taasisi na ndugu zetu wengine kutoka maeneo jirani ambao wameungana pamoja nasi kuhakikisha kwamba tunaadhimisha siku hii. Siku hii ya leo tuna matukio mawili. Moja ni kuzindua Bagamoyo Smart Areas. Hili ni wazo ambao tulikuja nalo kuhakikisha kwamba unapofika kwenye mji huu wa Bagamoyo unafika sehemu ambayo ni kama mfano wa usafi katika mji wetu wa Bagamoyo. Tunategemea sehemu hii itakuwa safi wakati wote, lakini pia usia wangu kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira eneo hili na maeneo mengine ya Bagamoyo. Lakini baada ya eneo hili hatutasita kuchukua hatua pia kwa wananchi wote ambao watakutwa wanaharibu mazingira. Sheria zetu ndogo zinatuelekeza faini ni 50,000 kwa kila mwananchi ambaye atakuwa anaharibu mazingira au anatupa taka sehemu ambazo hazihitajiki. Tutaendelea.
Na kwa nini tumefanya hivi? Moja, Bagamoyo ni mji wa kihistoria, na mkisoma kwenye vitabu tunaambiwa ustaarabu ulianza pwani, na pwani yenyewe inayozungumzwa ni Bagamoyo. Pala hawajamalizia tu, ustaarabu ulianza pwani, Bagamoyo. Lakini ukiangalia Bagamoyo kwa sasa bado hatujabeba huo uzito wa kihistoria ambao tunao. Tuna ustaarabu maana yake usafi, ustaarabu maana yake ni namna tunavyowapokea watu, upendo wetu kwao, utunzaji wa mazingira na mambo mengine mengi, lakini hatujafikia huko. Kwa hiyo tumekubaliana ni lazima turudishe hiyo heshima. Mji lazima uwe safi wakati wote, watu wawe wastaarabu, kila anayekuja asijiulize aseme kumbe tulichosoma katika historia ndicho hiki tunachokiona Bagamoyo. Kwa hiyo tunaitangaza Bagamoyo kama smart area. Sasa smart area maana yake ni lazima iwe safi. Kwa wale ambao wamepita jeshini wanajua kuna usafi smart area, kuna ukakamavu smart area, kuna ubora wa kila kitu katika smart area. Kwa hiyo tumeanza na hilo. Tunataka Bagamoyo iwe hivyo na inawezekana. Kama mji kenyewe sio kakubwa sana. Mmeona leo tumezunguka tu ndani ya saa moja tumeweza kupita robo ya mji. Naomba nitoe wito kwa wana Bagamoyo. Usafi wa aina hii tutaufanya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Lakini usafi wa kila siku ndani ya nyumba yako, nje ya nyumba yako ni wa kila siku. Kwa hiyo tutakagua kila nyumba asubuhi, watu wakiamka wanafanya nini. Kama una nyumba unaishi, hakikisha asubuhi umefanya usafi, nenda kwenye shughuli zako. Kama unafanya biashara, hakikisha eneo lako la biashara liko safi wakati wote. Kama unapika chakula, mama lishe, baba lishe, hakikisha eneo lako liko safi wakati wote. Yako mabanda ya vyakula tumepita leo, huwezi kuamini kama watu wanaishi wanakaa pale wanakula. Hilo hatutaki lijirudie. Leo tumepita kuwaonyesha namna gani tunataka mji uwe. Baada ya hapa tutaanza kukagua na kuchukua hatua. Niwatangazie na muwafikishie salamu boda boda. Rafiki zangu, boda boda ni rafiki zangu na mimi ni mlezi wao, lakini leo sijawaona. Tumepishana nao tu, wanabeba abiria. Sasa hawa watakuwa na Jumamosi ya kwao ya usafi mjini utakaofanywa na bodaboda. Nendeni mkawaambie. Tutakusanyika siku moja na bodaboda wote, tutafanya usafi wetu mimi na wenzangu bodaboda wenzangu kuhakikisha kwamba Bagamoyo inakuwa safi. Niwaombe, ukiona chupa imedondoshwa mahala, usisubiri uambiwe, okota, peleka sehemu ambayo inastahili. Ukiona karatasi, okota karatasi. Tukisubiri sasa kila Jumamosi tukutane hivi, tutakuwa tunakutana na kuzoa uchafu mwingi, haitakuwa na maana yoyote. Ifike siku Jumamosi moja tukikutana, basi tutembee tu kutafuta uchafu uko wapi, kwa sababu mji utakuwa uko safi.
Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira, kwa kila tarehe za mwisho wa mwezi tuhakikishe lazima tunafanya usafi. Kwa nini tunafanya usafi? Hili ni agizo kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango. Lakini pia napenda kufikisha shukrani zangu za dhati kutoka kwa Waziri mwenye dhamana ya mazingira Daktari Ashatu Kijaji, sambamba na naibu waziri wake Mheshimiwa Hamisi Hamza Chilo, anawapongeza sana. Hakika amenielekeza nifike huku, lakini nampongeza sana dada yetu Sara. Sara amekuwa mstari wa mbele kwenye upande wa usafishaji, amekuwa mstari wa mbele kwenye upande wa kuhamasisha mazingira, kiasi kwamba Mheshimiwa naibu waziri ameniambia nenda kamuunge mkono. Piga makofi tafadhali kwa Sara. Alikadhalika Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, mlilolifanya hapa ni kubwa sana. Mungu awabariki sana.
Na mimi nawaahidi kwa kweli, Jumamosi ya mwisho wa mwezi ujao nitakuja na Mheshimiwa Waziri au naibu waziri. Hakika salamu zimefika ili tuhakikishe ajenda ya usafi inasimama vizuri sana. Nampongeza sana afisa mazingira jiji, namnyosha mkono kuone. Ametoka jiji Dar es Salaam, amehakikisha anakuja kuambatana. Hii inaonekana namna gani hata Mheshimiwa Kajenjere hapa anavyojitoa, sio tu Bagamoyo, nchi nzima. Nikiwa na Mheshimiwa Waziri Kajenjere tuko naye. Alikadhalika nampongeza sana sana jamani, Mheshimiwa mkuu wa wilaya.